Mikopo kwa vijana, vikundi 92 vya vijana vimepewa mikopo katika jimbo la Ushetu. Kuna vijana pale Ulowa, vijana wamepewa pikipiki. Nenda pale Mpunze, nenda Nyankende, nenda Burungwa. Juzi Mwenge umefungua kiwanda cha vijana ya kuchakata mchele na mahindi, wako pale Burungwa. Nenda Nyamilangano, vijana wamepewa pikipiki. Machinga wengi tumewapa pikipiki na miradi mingine na fedha taslimu za kufanya biashara. Vikundi zaidi ya bilioni 2 milioni 615 kwa muda wa miaka niliyokuwa madarakani zimeenda kwa vijana na wakina mama na wenye ulemavu. Lakini 92 ni vikundi. Kati ya vikundi kwa ujumla 266, vikundi 92 ni vya vijana. Halafu 24 ni walemavu na 150 ni vikundi vya wakina mama ambao wameenda kupata fedha zaidi ya bilioni 2 na milioni 600. Na niendelee kuwasihi, kadri tunapokusanya fedha katika halmashauri, na ndo fedha nyingi zinaenda kwa vijana, na ndo taratibu tunazojiwekea. Mimi niendelee kumshukuru hata mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu, kafanya kazi kubwa ya kukusanya mapato. Kwa hiyo mapato ya Ushetu tumeyarekebisha, fedha zinakusanywa na Mheshimiwa Rais anatuongezea, tunawapelekea vijana kwenye mikopo. Na tulifanya vizuri sana hata wakati vikundi vinazuiliwa. Sisi vikundi hata CAG alikagua, aliona vijana vikundi vya Ushetu hii 10% imeenda kwa utaratibu mzuri kwa kufuata taratibu zote katika halmashauri ya Ushetu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba vijana wajitokeze kwa wingi kwenda kunipa kura. Waende kunipa kura, wataona mapinduzi makubwa. Na kwenye mchezo sijawasahau, na wenyewe ni mashahidi. Na ninawashukuru Gold FM mmenisupport sana kwenye swala la mchezo. Sasa ombi langu kwa Ushetu, hiyo ni ahadi yangu, tuenda kujenga uwanja Ushetu. Kwa hiyo Kahama mtakuja kuchezea uwanjani Nyamilangano pale, tuenda kujenga uwanja. Na hiyo ni ahadi ambayo naendelea kuitoa na nitaisema kwenye ufunguzi, na uwezo wote tunao.
Kwenye nyakati hizi za mchakato wa kampeni, si wote watakuunga mkono, na kwenye nyakati hizi pia kuna wengine wanaibuka na wao wanaibuka kwenye upande mwingine, upande unaopewa jina ama unaobeba sura ya upinzani, na wapo wengine wanaodiriki hata kuingia kwenye ulingo kuomba ridhaa nao kwa wananchi. Ulipopata miaka yako mitatu ya kuiongoza ama mitatu na zaidi ya kuliongoza jimbo la Ushetu, wapinzani wamekuwa na nafasi gani? Wamepata nafasi? Wamefikiwa? Kuna kasumba ya baadhi ya viongozi wanapoingia madarakani, wapinzani pale maendeleo yanadidimizwa panakuwa zi. Wewe bana haukushiriki pamoja nami. Uliwatizama wana Ushetu kwa sura ya wana Ushetu ama ulitazama wana Ushetu bado kwa sura ya wengine wapinzani na wengine si wapinzani?
Mimi hata Yesu alisema alikuja kuwatafuta wenye shida, na daktari anahitaji wagonjwa. Hata mimi nilipoingia madarakani niliwafuata kwanza hao ambao walionekana wapinzani, ili waonye waone ukuu wa Mungu, lakini pia uone ukubwa wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Niliwafuata hasa kata ambazo zilionekana kuwa negative na mimi nilizifuata moja kwa moja mazima, kuzionyesha mimi sina ubaguzi na mtu. Hata sasa hivi naendelea kuahidi hata waliojaza fomu za kuomba ubunge, baada ya matokeo na wao wakanipe kura tu, kwa sababu hawatashinda, wakanijazie kura, mimi niwapelekee maendeleo. Siwezi kuwabagua Watanzania, siwezi kuwabagua wananchi wa Ushetu. Nitafanya nao kazi kwa mshikamano bila kubagua dini zao, vyama vyao, hata ambao hawana vyama. Nitaendelea kufanya nao kwa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Nitawafikia na kuwasikiliza shida zao. Sitajali kwamba huyu alikuwa wa Chadema, huyu alikuwa wa ACT Wazalendo, si huyu alikuwa wa nini. Hawa wote mimi ni waombe tarehe 29 wakampe kura Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndio rais wa Tanzania. Waende kwangu wakapige kura na kwa madiwani. Kwenye maendeleo hatuwezi kuwabagua. Watapita kwenye barabara hizo ambazo tunazitengeneza, wataenda kutibiwa kwenye zahanati tunazozijenga, wataenda kusoma watoto wao kwenye shule tunazozijenga, lakini pia na huduma zingine zote za msingi watazipata kupitia ilani ambayo tumeitengeneza, lakini pia katika miradi ambayo tunaenda kuitengeneza. Siwezi kuwabagua.
Mitandaoni, amini kwanza sisi tunaamini kwamba mbunge ni mwakilishi wa wananchi kwenye shida zao. Na mitandaoni sasa hivi vijana wengi kukuta kwenye gumzo zao ile imani kwamba mbunge hasa wa chama cha CCM ni mwakilishi wa wananchi kama imepotea. Wao wanasema kwamba mbunge sasa hivi ni mtu ambaye anachaguliwa na chama, kwa hiyo anasimama na chama, hasimami tena na wananchi. Cherehani, sijui kama ana hiyo picha na anakwenda vipi kuipangua hiyo picha kwa vijana ambao sasa hivi tayari mioyo yao inaamini kwamba mbunge wa chama bwana yule amewekwa na chama pale, yani hawezi kuwa mwakilishi mzuri kwetu sie.
Mimi ni mbunge wa jimbo la Ushetu na ni mgombea wa bunge ya jimbo la Ushetu.
Niwaombe vijana waache kulalamikia mitandaoni, haitawasaidia kulalamikia kwenye mtandao. Naenda kufanya mkutano wangu wa hadhara katika kata ya Igwamanoni, kijiji cha Iramba. Lete shida yako tukusikilize. Naenda kwenye mkutano ya hadhara kuzungukia jimbo zima. Nimezunguka katika jimbo zima la Ushetu, nimefanya mikutano 293. Sio jambo dogo, ni gharama kubwa sana. Kwa sababu mkutano mmoja sio chini ya milioni 3, milioni 4. Kwa sababu kuna mafuta, kuna vinini, kuna kusikiliza wananchi, kuna shida zao za dharura pale, lazima utazifanya. Ndio maana mikutano niliyoifanya ni mingi, ni kwa gharama kubwa. Sasa kama nimefanya mikutano ya kusikiliza shida na kero zao, lete shida yako kwenye mkutano wa hadhara. Acha kukimbilia mtandaoni. Inawezekana mimi nisiingie mtandaoni kaona shida zao. Wapo walioingia mtandaoni nimeona shida zao, nimewasikiliza. Kuna mtoto mmoja alikuwa anasoma yuko Iringa. Anaitwa Sui Rusi kama sikosei, nimesahau jina. Aliingia mtandaoni anasema mimi niko mahala sina kitu, wazazi wangu wako mahala pala, nimezaliwa Nyamilangano, si nimezaliwa wapi. Nimemsaidia, nimeunganisha na msaidizi wangu, leo yuko Mzumbe anasoma na yuko udaktari mwaka wa 5. Tulimuondoa tukampeleka kumsomesha. Lakini kubwa sana, njoo mahala tuzungumze. Wafate viongozi wapo, nenda kazungumze. Nenda kwa mkuu wa wilaya, nenda atakusikiliza. Mkuu wa mkoa yupo atakusikiliza. Mheshimiwa Rais na mawaziri wapo wataenda kusikiliza. Lakini naongelea kama mbunge, kama mgombea wa jimbo la Ushetu, njoo tuzungumze, nitakusikiliza. Ukikimbia mtandaoni inawezekana nisikuone, lakini ukija pale ambapo nipo nasikiliza wananchi, nyosha mkono, sema shida yako, njoo tukusikilize. Mheshimiwa Rais akafanya kazi kubwa sana, watu hawajui tu. Ajira nchi hii toka mwaka 2015 hawakuajiriwa vijana wote waliotoka vyuoni. Nyinyi wenyewe wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amekuja kuingia 2021, ameanza kuajiri kila mwaka, bunge linapitisha bajeti, vijana wanaajiriwa. Hawezi kuwaajiri wote, wabebe wote toka 2015 vijana waliotoka vyuo vikuu waende kuajiriwa wote kwa mpigo. Hiyo bajeti utaitoa wapi? Anaenda kuajiri kadri fedha zinavyopatikana na ajira jinsi zinavyopatikana. Kwa hiyo ukienda kulalamika tu kwenye mtandao utalalamika, mwisho wa siku bando lako litaisha. Lakini pia ukienda kusikilizwa na kiongozi, na hawa wanaolalamika mtandaoni wana wabunge wao katika majimbo yao, waende wakasikilizwe shida zao. Tujenga nchi yetu kwa pamoja. Hatuwezi kujenga kwa kubaguana, hatuwezi kujenga kwa kulalamika mitandaoni. Nenda kalalamike kwa kiongozi usikilizwe, ili tuende kwa ijenga nchi kwa pamoja.
Okay. Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu 2025 kinajinasibu kufanya siasa safi. Lakini wakati mwingine vijana huwa wanatumika kwenye chaguzi kama hizi kuleta chokochoko ama kufanya uchemuzi, wako na masuala ya uvunjifu wa amani kwa matumizi ya lugha kali, kwa maana lugha mbaya, lugha chafu ambazo hazistahili kwenye jamii. Unaenda kwenye majukwaa sasa hivi, lipi unaweza kuzungumza na wanaushetu tukiwa tunaelekea ukingoni?
Haina haja ya fujo, haina haja ya vurugu, na ndio maana rudia, we kama una shida yako lete tukusikilize. Haina haja ya kutengeneza vurugu usikilizwe kwa vurugu. Kutengeneza vurugu, serikali ipo itakudhibiti. Ndio maana halmashauri ya Ushetu, narudia, nimefuata mwaka jana, nimechukua vijana 250 waliobebeshwa mimba, ambao waliachishwa masomo kwa hali ya kipato cha kifamilia au kwa namna moja au nyingine, na mwingine anafanya mchezo akijua yuko sahihi, lakini akipikika kule nje anaona kumbe masomo ni ya msingi, lakini muda ule ulikuwa umeshapita. Nimewachukua wote na wapeleka vyuoni na wote wanasoma. Na utaratibu wa mazungumzo. Lakini kama hawa 256 wangekimbilia mtandaoni, nani angewapeleka shule? Lakini waliamua kunifata mbunge wao na tukawachukua, na leo wanasoma, wanarudi. Nimewaambia rudini tena shuleni. Wamerudi shuleni, wameacha watoto wao nyumbani, leo wako chuoni. Wanasomea wengine ufundi maji, wengine wanasomea kilimo, wengine ufundi umeme. Leo wanakuja kupata ajira. Hata usipotegemea kuajiriwa, lakini bado una uwezo wa kwenda kufanya kibarua na ukapata fedha yako kuendesha familia. Kwa hiyo niendelee kusihi, si vyema kulalamikia mtandaoni.
Okay.
Nenda kalalamikie kwa kiongozi, utasikilizwa. Na wakati huu ni wa kuwasikiliza.
Okay.
Na mimi naahidi naenda kuwasikiliza wananchi. Kasi niliyoitumia 2021 baada ya kuingia uchaguzi mdogo, hii ni mara tatu zaidi nayoenda kuifanya. Nitazungukia vijiji vyote, nitazungukia vitongoji. Sasa naenda kwenye vitongoji zaidi kule chini ambako inawezekana wananchi hajafika, kwenda kusikiliza kero zao na kuwasikiliza shida zao. Na mimi niendelee kuomba watumishi wote wa serikali, uwe TFS, uwe polisi, uwe mwalimu, uwe mtendaji, wote jopo la watumishi wote ambao dhamana yao inatokana na Chama cha Mapinduzi, wamepewa dhamana na Mheshimiwa Rais. Kikubwa sana amewaambia hata Mheshimiwa Rais, nendeni mkasikilize shida za wananchi.
Okay.
Wasisubiri mbunge mpaka atakapoapishwa ndio wananchi wasikilizwe shida zao. Ina maana muda huu sasa wananchi kusikilizwa kama vile kuende likizo? Hapana.
Sisi tukawasikilize sisi tuendelee kutafuta kura, hawa watumishi waendelee kuwasikiliza wananchi na kuzitatua shida zao. Sio kumsikiliza tu alafu unaondoka, na kuitatua na kuifuatilia.
Okay.
Na mimi ninapoenda naenda kujua, je, kama ni mtendaji wa kata ulisikiliza shida za wananchi kwa kiasi gani, mtendaji wa kijiji na wenzangu wote ambao wako madarakani kwa sasa, tusikilize shida za wananchi ambapo wana mateso, ambapo wanaumia. Mwingine unakuta ni mgonjwa, hana uwezo, nyumbani hamna kitu, kuna maji tu, hana uwezo wa kupata hata shilingi 1000 kwenda hospitalini. Wawasaidie ili waende kutibiwa. Ndio maana nimeenda kutoa bima zaidi ya 3800, niliwatolea wananchi bima zangu ili wakatibiwa ambao hawakuwa na uwezo, na leo wanapata matibabu na bima wanazo, wanajua.
Okay. Kabla ya kutamatisha kikao hichi, mimi ndo mwenyekiti Juma Diwani pamoja na Dr. Joe, niwape nafasi ya maswali mawili ya nyongeza.
Rushwa na matumizi mabaya ya madaraka imekuwa donda sugu kwa muda mrefu katika kipindi chako cha miaka 3, na wakati fulani imekuwa ikikwamisha miradi fulani ya maendeleo. Kwa kiasi gani umekemea rushwa na matumizi mabaya ya madaraka ili kuhakikisha kuwa pana utawala bora katika jimbo lako?
Kila kero niliyoambiwa na wananchi nilitatua hapo hapo. Na kila kama kuna rushwa inafanyika kwa wananchi, hasa katika maeneo ya hospitalini, huduma zote za wananchi wanakopatiwa huduma kwa maeneo ya rushwa, tulifanya kazi na kuwaondoa wale ambao walikuwa wanafanya zoezi hilo. Hiyo sisi siangalia, mimi sikuangalia sura ya mtu. Niliangalia mwananchi wangu anahitaji asikilizwe na ushahidi upo, tunakushughulikia hapo hapo. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wananchi 29 wakatoe kura kwa Cherehani na Chama cha Mapinduzi, kwa Mheshimiwa Rais na madiwani. Halafu maswali mengine waniulize baada ya uchaguzi. Niwaombe sana wananchi wangu wasidanganywe, wasipite watu kuwarubuni, wawe na msimamo kama ilivyofanya msimamo kwenye kura za maoni. Walitenda haki, watende haki na kwenye kura hizi wakampe kura Mheshimiwa Rais. Nimesema tena mara nyingi, narudia, nitasikiliza shida za wananchi bila kuwabagua na bila kuwatofautisha, ukiwa sio mwanasiasa, wewe ukiwa mwanasiasa, lakini pia bila kujali kuwabagua kwenye dini zao. Hata kama ambao wewe sio wa dini wala sio wa Chama cha Mapinduzi, Cherehani atawasikiliza shida zao. Ndio maana nawaambia tunaenda kufanya kazi, lakini niendelee kuwaomba wananchi tunapoelekea katika msimu huu, pamoja na kampeni zinaendelea, lakini maandalizi ya msimu wa kilimo yaendelee, waendelee kufanya kazi ili kwenda kuikomboa jimbo, lakini pia kwenda kukomboa wananchi katika familia zetu, ili mapato ya mkulima mmoja mmoja yaende kupanda. Yanapopanda mapato ya mkulima mmoja mmoja, hawa wananchi wataenda madukani kuhemea mabati, wataenda kununua simenti, watajenga, serikali itapata mapato, itapata kodi kupitia hapo. Lakini pia halmashauri itapopata zao zuri la tumbaku kwa kiwango kikubwa, tunakusanya mapato, tunapeleka kwenye mikopo ili wananchi kuwanufaisha.
Okay. Dr. Joe?
Umesema wawili, sijamaliza la pili au mwenyekiti?
Moja moja. Moja moja. Muda sio rafiki.
La muhimu. Sasa hivi CCM badala ya kuwa na ilani moja kubwa, sasa hivi imekuwa na ilani ya kila eneo lake. Kwenye ilani inazungumza nini? Walau mambo matatu kwa ujumla bila kuyadadavua, au matano, kwamba moja, mbili, tatu.
Kwenye ilani ambayo iko katika mkoa wetu wa Shinyanga, kwa upande wa halmashauri ya Ushetu, njoni tarehe 13 mtakutana na hizo. Nimeziweka kwenye package. Nitazifungua tarehe 13 kijiji cha Iramba, kata Igwamanoni, mtakutana nazo. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imebeba vitu vingi sana, ikiwemo huduma ya mbolea, madaraja, mabarabara kuongezewa, lakini pia na miradi mingi na zahanati katika vijiji vyetu, lakini kubwa sana mikopo kuongezeka kwa wakulima, lakini pia pamoja na kwa wananchi wetu wakina mama na wenye ulemavu.
Asante. Dr. Joe? Au tosha kabisa?
Moja tu.
Karibu.
Kwa kipindi hiki cha kwanza kampeni kuelekea uchaguzi, neno lako moja tu kwa wapinzani wako kwa ajili ya maendeleo ya Ushetu.
Kwanza kabla sijaenda huko, shukrani zingi niomba nizipeleke kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, daktari wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia sekretarieti yote ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwa inaongozwa na katibu mkuu Daktari Emmanuel Balozi Nchimbi kwa kupendekeza jina langu kulipeleka kwenye kamati kuu na hatimaye likapelekwa neki na leo jina langu liko kwa wapiga kura. Lakini pia niwashukuru sana kamati ya siasa ya wilaya ya Kahama, kamati ya siasa ya mkoa wa Shinyanga, sekretarieti zote zilizofanya kazi kupitia jina langu. Niendelee kuwashukuru sana. Niwashukuru sana wajumbe wa Ushetu, wametenda haki yao vizuri kabisa kwa kunipa kura zote 6807 na kuwaacha kwa mbali wapinzani wangu. Kwa hiyo niendelee kutoa shukrani na ahadi yangu kwao wananchi wa Ushetu, wanichague tarehe 29. Ahadi yangu ni kuwafanyia kazi kwa kiwango kikubwa Ahadi yangu ni kuwasikiliza shida zao. Ahadi yangu ni kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili. Ahadi yangu ni mshikamano na ushirikiano mkubwa sana kwa madiwani wangu wote. Niwaombee kula sana madiwani wangu wa jimbo la Ushetu wa Chama cha Mapinduzi waweze kupata kula zote. Lakini pia niwaombe kwa swali la ndugu yangu, wapinzani wapo wamejitokeza, zimepingwa kata 8 na mimi na wapinzani watatu, mimi wa 4. Niwaombe wapinzani wangu, twende majukwani tukafanye kazi. Nina cha kusema, nina cha kueleza wananchi, nina cha kueleza Watanzania, na hakika nitashinda kwa kiwango kikubwa.
Kampeni unazindulia wapi na itakuwaje?
Nazindulia kijiji cha Ilamba, kata Igwamanoni. Karibuni sana wananchi wa Ushetu. Wasanii wa kutosha wapo. Sera niliyoyabeba watakuja washuhudie. Wageni rasmi wa kutosha, mwenyekiti wangu wa mkoa wa CCM atakuwepo, na ikikupendeza na ratiba zikienda vizuri, spika wa bunge Tulia Ackson pia atakuwa ndani ya nyumba kuhakikisha kwamba anamsemea kijana wake Cherehani ambaye amefanya naye kazi bungeni kwa uadilifu na uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niwakaribishe. Nimefanya kazi yangu kama mbunge muda uliopita, lakini na nafasi sasa wananchi nao wakanitendee mema. Sisi Wasukuma tunasema ukienda kwa mwenzio unalia, na yeye akiwa na shida atakuja analia. Kwa hiyo wananchi nimewatendea mema, nao waje wanitendee mema tarehe 29 wanipe kura za kutosha.
Kila la heri kwenda.